Wakati Dogo Paten anaanza hizi shughuli za kimuziki rasmi, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi tayari ameshaingia kwenye shughuli za muziki rasmi. Unafahamu ni nani ambaye anayemlea kimuziki? Unamfahamu?
Mimi mpaka dakika hii, kwa sababu yeye yuko Dar es Salaam, mimi nipo Kigoma, sijajua anayomlea kimziki ni nani. Hapana.
Lakini aliyekuwa anamlea, kwa maana ambaye wewe ulimkabidhi kwake, unamfahamu.
Kule Dar es Salaam yuko na mama yake mzazi ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye ni mke wangu mimi. Tumezaa naye watoto 6.
Dogo Paten ni wangapi?
Dogo Paten ni mtoto wa 4.
Kwa hiyo kule alipo anaishi na mama.
Kule alipo anaishi na mama na wakubwa zake ambao ni watoto wangu wakubwa wako kule.
Kwa hiyo inawezekana wao ndio wanaokuwa wanamshauri, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hiki fanya na hiki usifanye.
Yule kule ana ushauri wake ambao wanaomshauri.
Watu ambao wanaomsimamia kimuziki.
Wako watu wanaomsimamia kimuziki.
Lakini kama mzazi, baada ya kuwa umeongea na mama, umeongea na kaka wa Paten, huenda wanakwambia mdogo wetu au mwanetu sasa hivi anasimamiwa na mtu fulani. Hichi kitu haujawahi kukipata.
Hawajawahi kuniambia kwa sababu mara kwa mara mimi nakuwa sipo hapa, niko kwenye safari. Mara nyingi nakuwa sina mawasiliano ya karibu sana juu ya yule mtoto Dogo Paten.
Kwa hiyo mpaka sasa hauwezi kujua ni nani ambaye anamsimamia kimuziki.
Hapana, nitakuwa nimesema uongo, sijajua ni nani anayomsimamia.
Wakati anafanya mazungumzo na moja kati ya vyombo vya habari, alimtaja Zuchu ambaye ni moja kati ya wasanii maarufu sana nchini Tanzania wa kike kwamba ni meneja wake. Na huyu Zuchu ni binadamu ambaye amepata umaarufu kupitia kwenye mgongo wa Diamond Platnumz. Unadhani Dogo Paten kwa kuwa karibu na Zuchu ambaye moja kwa moja ana ukaribu na Diamond Platnumz, kuna namna yoyote ile Dogo Zuchu anaweza kanufaika na uwepo wa Diamond Platnumz?
Kwanza mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yule binti Zuchu kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu yeye ndio amemtangazia mziki yule mwanangu. Namshukuru kwa sababu alielewa kwamba huyu ni msanii mdogo, ngoja tupandishe brandi yake. Na Zuchu Mungu akamjalia ile brandi ikawa imepanda. Kwa hiyo kwanza hilo ni jambo, mimi mzazi wa Dogo Paten namshukuru sana Zuchu. Na kwa kumshukuru kwangu, na nilitaka kutoka hapa Kigoma niende Dar es Salaam, niende nikamshukuru ana kwa ana mimi, kwa sababu yeye ndio kampandisha yule mtoto, kwa sababu zilianza figisu nyingi sana zidi ya yule mtoto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule mtoto kapandishwa na Zuchu. Na ninawasihi wanamuziki wakubwa, hawa watu wadogo wadogo wajaribu kuwa wanawachukua wanawapandisha, kwa sababu siku zinaendelea.
Umezungumzia kulikuwa kuna figisu figisu. Unaweza kutuambia ilikuwa ni figisu gani ambayo alikuwa anafanyiwa Dogo Paten?
Mimi kwenye mtandao nilikuwa naona tu kulingana na namna visu walivyokuwa wanamfanyia, wanakwenda kwenye show, wenzio wanapewa nguo, yeye hapewi. Lakini kwa kweli bwana mdogo alikuwa na nia ya muziki, hakujali yale mambo, aliendelea. Baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia, ndipo akina Zuchu walipomuona wakamnyanyua. Kwa kweli namshukuru Zuchu, mimi mzazi wa Dogo Paten.
Sawa. Sasa Dogo Paten tunavyozungumza ni tayari ni moja kati ya wasanii ambao wana majina makubwa. Ni dua za watu wengi wanatamani kumuona Dogo Paten anaendelea kufanya vizuri kwa sababu amekuwa akiimba mziki mzuri unaotoa burudani kwa watu. Lakini anazungukwa na Watanzania, anazungukwa na wanajamii. Ni kitu gani ambacho unadhani Dogo Paten akikifanya ataendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kuwa mkubwa? Hajafika mwisho wa safari, umri wake na hata aina ya muziki anaofanya ndio kwanza bado unaanza kushika kasi. Yeye mwenyewe ndio mara mwanzoni kabisa anaingia kwenye muziki na umri wake pia bado mdogo, bado ana safari ndefu sana ya kwenda. Unadhani ni kitu gani ambacho Dogo Paten anapaswa kuishi nacho ili aweze kufanikiwa kama ilivyo kwa Diamond Platnumz, Alikiba na wengine ambao wamefanikiwa kwenye muziki?
Kwanza mimi nilitaka niwaambie Watanzania, yule mtoto bado ni mdogo na naomba wamsapoti. Cha pili, yule bwana mdogo katika mziki haitakiwi kiburi. Ukiweka kiburi utajikuta unashuka. Kwa hiyo sisi tunachomsihi kama wazazi, Aache kiburi, asiwe na kiburi na Watanzania.
Umewahi kusikia tukio lolote lililofanya linaashiria kwamba mwanangu ameanza kuwa na kiburi kwa sababu ameanza kupata jina?
Kwanza hawezi kuwa na kiburi kwa sababu ametoka katika mafunzo. Mimi baba yake naishi na watu ambapo kwa kweli sijawahi kutegemea kwa sababu sina kiburi. Nadhani na yeye atakuwa hana kiburi cha kuweza kuwadharau watu. Hapana.
Alivyokuja Kigoma, ulivyopata fursa ya kuzungumza naye, hata kama kulikuwa kuna ulinzi mkali uliokufanya usiwi na amani ya kuzungumza na mwanao, ni kitu gani unakikumbuka alikizungumza ukasema he, mwanangu ameanza kubadilika kifikra, ameanza kukua, ambacho alikizungumza kukwambia wewe?
Mwanangu aliniona, baada ya kuniona alitokwa na machozi. Baada ya kuniona mi baba yake alitokwa na machozi, na baada ya kuwa ametoka machozi nikamwambia mwanangu, nyamanza, safari bado unayo ni ndefu, Mwenyezi Mungu atakujalia. Hatuna maneno mengi tulioongea tofauti ya kumpa baraka. Na alitoka pale akaenda kwa bibi yake, bibi yake alimpa baraka. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee na Mungu amjalie. Kwanza mimi binafsi Dogo Sergeant na muhesabu ni mwanangu, na kama kuna mtafaruku ambao waliofanyiana wao kwa wao ni binadamu, na kama ni binadamu nadhani mpaka dakika hii, kwa sababu hata ukiwasikiliza katika interview yao kila mmoja anakwambia sina tatizo na mwenzangu. Kwa hiyo na mimi nawahesabu tu wote ni watoto wangu, na ninawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie tu.
Kwenye hawa ndugu zake Paten, kuna mwingine yeyote ambaye unaona inaweza ikatokea hata kama labda ni mkubwa kiumri amemtangulia Dogo Paten, lakini unadhani na huyu ni ishu ya muda tu, ipo siku atatoka na yeye atakuwa ni msanii mzuri kwenye eneo la kuimba?
Kwa wastani kwa watoto wangu visi walivyo, kwa sababu wengi ni watu wa dini dini, ila na mtoto mmoja ambaye naye nyumbani kwangu hapa, na yeye kidogo naona sasa hivi anajiingiza ingiza kwenye kuimba imba.
Na baada ya kuona kaka yake ameshapata njia ya kutokea, wala huna shida naye, unamwambia wewe imba tu.
Huwezi kumzuia kwa sababu sasa hivi kulingana na hali ya serikali yetu visi tulivyo, mtu anatakiwa ajiajiri mwenyewe, kwa sababu ni moja ya ajira ambao wanajiajiri.